Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Nigeria, tunafahamishwa kwamba takriban watu 94 wameteketea hadi kufa na wengine 50 wakiwa katika hali mbaya kufuatia moto mkubwa uliosababishwa na mlipuko wa lori la mafuta usiku wa kuamkia Jumatatu katika jimbo la Jigawa kaskazini magharibi mwa Nigeria. Polisi wa Jigawa waliliambia BBC kuwa tukio hilo katika barabara kuu ya Kano Hadejia lilitokea mwendo wa saa 5:30 usiku kwa saa za eneo katika kijiji cha Majia, eneo la serikali ya mtaa wa Taura, ambapo lori lililokuwa limebeba petroli liliharibika. Kulingana na msemaji wa polisi DSP Lawane Shiisu Adam, waathiriwa walikuwa wamekimbilia kuchota mafuta ya petroli iliyokuwa ikivuja kutoka kwa lori lililoharibika wakati cheche iliposababisha mlipuko. Wakati mafuta yalipokuwa yakivuja kutoka kwa lori, watu walionywa mara kwa mara kutokaribia mahali hapo. Polisi walizingira eneo hilo kuzuia watu kwenda eneo la tukio, lakini kulikuwa na umati wa watu na waliwazidi nguvu polisi na kuanza kuchota mafuta yaliyovuja. Ghafla ukatokea mlipuko, Bwana Adamu alisema. Wengi waathiriwa waliteketezwa kiasi cha kutoweza kutambuliwa. Wengine ambao walinusurika walipata majeraha ya viwango tofauti, mengi yakitishia maisha na kukimbizwa hospitalini. Nigeria inaendelea kushuhudia vifo vya watu wengi vinavyosababishwa na kulipuka kwa malori ya mafuta mara kwa mara. Mwezi uliopita takribani watu 48 waliuawa wakati lori la mafuta lilipogongana na gari lingine katika jimbo la Kati la Niger. Mamlaka ilisema kuwa lori hilo la mafuta liligongana na lori lililokuwa limebeba wasafiri na ng'ombe 50 kati yao waliteketezwa wakiwa hai. Mnamo mwezi Julai mwaka 2023, lori la mafuta lililipuka katika jimbo la Ondo kusini magharibi mwa Nigeria na kuua watu wasiopungua 8. Inasemekana kuwa waathiriwa walikuwa wameenda kuchota mafuta kutoka kwa lori la kubeba petroli ambalo lilihusika katika ajali. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.